Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama kati yetu sisi na Jamhuri, na mechi imemalizika kwa ushindi. Uhamiaji tumeshinda magoli 3-1. Kwetu sisi ni ushindi mzuri, ni ushindi mzuri ingawa tuko katika kipindi hichi cha maombolezo, lakini tunaamini kwamba bado furaha inaendelea kubaki katika nyoyo zetu, huku tukiwa tunaendelea na kipindi cha maombolezo kutokana na msiba wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi. Lakini michezo imefunguliwa na mechi yetu ilikuwa timu yetu ya mechi ya kwanza na sisi tumemaliza kwa ushindi. Kwa hivyo kwanza tuseme tu kwamba ushindi huu ni muhimu kwetu, umeenda kutusogeza katika nafasi za msimamo wa ligi na tumemaliza mzunguko huu tukiwa tunakwenda mapumziko ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo katika ligi na hii itakuwa ndio mechi yetu ya mwisho kabla ya kumaliza mfungo wa Ramadhani, na baada ya Ramadhani kumalizika basi tutaendelea na mechi zinazosalia. Lakini tarehe 10 tutakuwa tuna mechi ya FA ambayo mechi hii itakuwa ni muhimu kwetu kwa sababu malengo yetu kwa 100% sasa tumeelekeza huko katika FA. Kwa hivyo tunakwenda kumaliza, lakini tunaenda kuanza. Maanake tunaenda kusimamisha ligi, lakini tunaenda kufungua FA. Hivyo basi tunawataka wapenzi na mashabiki wote wa Uhamiaji popote walipo Zanzibar na Tanzania kwa ujumla waendelee kuiombea timu yao ya Uhamiaji FC iendelee kufanya vizuri, na hasa katika mechi inayofuata tarehe 10 FA ambayo itakuwa ni mechi yetu ya kwanza. Tunacheza na timu ya Ujamaa. Ni mechi yetu ambayo tunakwenda kucheza na timu ya Ujamaa ambayo kwetu sisi tunasema ni mechi ya kwenda kupata pointi 3 na kuweza kusonga mbele katika mashindano haya ya FA. Lakini jambo jingine la msingi kabisa ambalo nawataka wana Uhamiaji popote pale walipo wajue kwamba timu yao ya Uhamiaji FC inakwenda katika kipindi cha kubadilisha uongozi na tunakwenda katika uchaguzi. Hivyo tarehe 8 mwezi huu ambapo tutafanya uchaguzi mkuu wa timu kuwachagua viongozi muhimu ambao wataiongoza tena timu hii kwa kipindi cha miaka 3 kama katiba ya timu inavyoeleza. Sisi ni timu ya jeshi, lakini utaratibu wetu tunaofuata katika michezo ni kuchagua viongozi kwa wanachama ambao ni wafanyakazi wote wa uhamiaji Tanzania, lakini kutokana na jiografia ilivyo, basi walio wengi wanawakilishwa na wana uhamiaji ambao wapo Zanzibar. Hivyo basi fomu zinaendelea kutolewa kwa wale wote ambao wanataka kugombania nafasi ambazo zimeshaainishwa, na uchaguzi wetu utakuwa tarehe 8. Hivyo basi watu wajitokeze kwa wingi kuja kuwachagua viongozi wapya ambao watakwenda kuiongoza timu yetu na kuipa mafanikio zaidi ya hapa ambapo tumefikia sasa hivi. Katika uchaguzi huu nafasi zinazokwenda kugombaniwa ni nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya makamu mwenyekiti, nafasi ya katibu, nafasi ya naibu katibu, nafasi ya mshika fedha na msaidizi wake, lakini pia nafasi ya wajumbe watatu ambao watakuwa wanaingia katika timu yetu. Lakini tuseme tu kwamba nafasi zote za timu ziko wazi, hata nafasi ya msemaji pia nayo iko wazi. Hivyo basi baada ya uongozi utakaokuja tunatarajia kwamba tutaona sura mpya. Inawezekana hata sura ya msemaji usione tena hapo na utakuta wasemaji wengine. Lakini tunachosema ni kwamba watu wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanakuja kupiga kura kuwachagua viongozi, na watu wajitokeze pia kuchukua fomu, kwa sababu timu hii ni ya wanauhamiaji wote na kila mmoja ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Hivyo basi Kamishna General wa Uhamiaji pamoja na Kamishna wa Uhamiaji Zanzibar wana matumaini kwamba watu watajitokeza katika kuchukua fomu, lakini pia watajitokeza katika kuja kupiga kura kuchagua viongozi wapya wa timu ambao wataiongoza timu hii kwa miaka 3. Hii inawahusu viongozi ni wale wanachama tu, kwa maana wanachama katika timu yetu ni wale ambao ni watumishi. Watumishi ama wawe ni askari au ni raia, kwa sababu katika utaratibu wetu wapo baadhi ya watumishi si askari. Hivyo basi, lakini ukiwa mtumishi wa uhamiaji basi una nafasi ya kuchukua fomu na kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo wote hawa wana haki sawa ya kuja kuchagua na kuchaguliwa, lakini kwa sasa bado hatuna wanachama wa nje ambao wanaweza kuja na kuchukua fomu au kupiga kura. Lakini kwa sasa wanachama ambao wanaruhusiwa kuchukua fomu ni wale ambao ni watumishi wa jeshi la uhamiaji, iwe Zanzibar au Tanzania bara. Lakini kwa sasa tunawakilisha wanajeshi wote uhamiaji popote walipo Tanzania kwa wanachama ambao wapo Zanzibar, ambao hawa wanapiga kura na wanachagua na kuchaguliwa kwa niaba ya wengine.
Tanzania tupo katika maombolezo ya rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Kwako wewe labda umeupokeaje msiba huu, lakini unamkumbuka vipi hasa katika sekta ya michezo?
Kwa kweli tuseme tu kwamba msiba huu ni msiba wa taifa. Ni msiba wa taifa na kila mmoja ameguswa kwa namna yake. Sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama tumeguswa kwa namna yetu, lakini zaidi ni kwamba tuseme kwamba mimi kama msemaji wa timu ya uhamiaji nimeguswa kwa asilimia kubwa na msiba huu, kwa sababu rais huyu ambaye amefariki, ambaye alikuwa ameshastaafu, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Ni mtu ambaye simkumbuki hasa kikamilifu katika uongozi wake, lakini historia, ukisoma kitabu chake ambacho amekiandika, basi ukisoma ndani yake unakuta kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana maono katika uongozi na katika suala la michezo, na ameisaidia pakubwa nchi yetu kupiga hatua katika michezo katika awamu yake. Kwa hivyo tuseme tu kwamba wanamichezo tumeondokewa na kiongozi ambaye ni mwanamichezo, lakini vile vile tumeondokewa na kiongozi ambaye alikuwa ni mcheshi, mwenye busara, mwenye hekima, na ambaye kwa ujumla wake tunaweza tukasema kwamba majina ambayo alikuwa amepewa, kwa mfano kama Ruksa, basi haya yalikuwa ni majina ambayo yalikuwa yanamsibu kutokana na uhalisia wa maisha yake ambayo alikuwa akiishi. Kwa hiyo kwa ujumla tuseme tu kwamba wanamichezo sote tumeguswa kwa hili, lakini Uhamiaji Tanzania vile vile tumeguswa kwa sababu sisi kama vikosi vya ulinzi na usalama tumeondokewa na aliyekuwa amiri jeshi mkuu wa vikosi vyetu. Kwa hivyo tunasema kwamba tumeguswa kwa asilimia kubwa.